Mimi niachie basi jambo bwana. Mimi nakwambia nakuja hapo, sichelewi. Mimi nakuja hapo.
We kaka vipi, kwani uoni au? Unatembea hata uangalii mbele, upoje wewe? Tunaanza kuumizana sasa hivi, muangalie kwanza. Wewe sinaongea na wewe au?
Ah, samahani sana. Samahani sana dadangu.
Jamani.
Hamna, ni bahati mbaya tu, usijali. Samahani sana.
Mama! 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 Mamangu. Mama! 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 Mama!
Poleni kwa changamoto. Nimechukua vipimo vya mama na inaonekana mama ana high blood pressure, yani ana shinikizo la damu, na pia vile vile moyo wake umetanuka, umekuwa mkubwa. Hivyo tutampa matibabu ya awali, dawa ambazo atazitumia kwa sasa hivi, ila kwa ushauri mama itabidi uishi naye vizuri, hahitaji mishtuko aina yoyote. Na kuna habari ya mshtuko, kuna jambo lolote, itabidi mueleweshe taratibu ili aweze kuelewa. Sawa?
Sawa.
Kama unataka kuishi na mamako kwa muda mrefu, need to be very very serious. Sawa dada?
Sawa.
Yaani mamako itabidi umwangalie sana sana sana, kwa sababu ugonjwa unaweza ukamuua tu kwa ghafla. Kwa hiyo naomba uishi naye vizuri sana. Umeelewa?
Nakuelewa.
Basi nitaandikia dawa ile ile kutumia kwa siku hizi, tutamwangalia hali yake inavyoendelea.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Dada, samahani. Hii sura sio ngeni kwangu. Ya. Na nilikuwa nakutafuta sana dadangu. Unakumbuka kuna siku tuligumiana kichochoroni. Ya, ndo wewe. Vuta taswira hii sura umeiona wapi?
Mimi sikukumbuki kakaangu. Alafu sikiliza nikwambie, sina muda mchafu wa kukaa na kuanza kukumbuka watu.
Basi sawa. Samahani, naweza nikapata namba yako? Samahani lakini kama utojali. Maana nilikuwa nakutafuta sana dada. Dada, dada. Dada. Dada.
Mama. Oh,
Mama. Mama.
eh, eh, eh.
Mama. Mama vipi? Mama.
Naumwa.
Nini?
Nini unaumwa? Jamani, mbona hivi? Twende hospitali basi. Mama. Mama. Ha! Nini tena nakusumbua? Homa. Unaweza kwenda hospitali?
Naumwa.
Mama.
Naumwa.
Halo? Dula?
Naumwa siwezi.
Eh bwana, unaweza ukachukua boda boda ukaenda hapo hospitali ya jirani hapo.
Naumwa. Oh.
Unishtulie hapo daktari yule bwana aje.
Eh.
Sawa, bi mkubwa kidogo ana matatizo.
Naumwa.
Mwambie aje mara moja.
Oh.
Ya. Asante sana. Mama.
Mwanangu naumwa.
Pole pole. Utapona mama. Bwana, nashukuru sana.
Usijali.
Bwana, ile hali ya mama ilivyotokea hii, I say hatari sana.
Hilo ni jambo la kawaida kwa wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na pressure.
Ndio.
Siwe unampa vyakula ambavyo vina mafuta mengi sana na sukari sukari, soda hizi, naomba mwekee mfumo mwingine kabisa wa chakula.
Okay. Maana napenda sana soda.
Hiyo kataza kabisa, hilo lisiwepo. Na kingine, naomba asipate stress na usimpe mishtuko. Nahisi hii inawezekana ikawa ni stress au mishtuko kaipata.
Ndio.
Kwa hiyo pressure sio ugonjwa wa kuchezea, unaweza kuondoa kwa dakika yoyote. Kingine ni lifestyle itabidi change, kwa sababu mama hatakiwi kuwa na mawazo, hatakiwi mishtuko, ni taarifa za msiba, kitu gani kile, na vile vile atakuwa ni mtu wa hasira. Kwa hiyo naomba msigombane, msikwazane, sababu mfumo wake wa damu hauko vizuri.
Sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Na kingine naomba umwaishe kliniki ili tuwe tunampa matibabu na dawa na maelekezo ambayo nitakuwa nakupa.
Okay. Basi sawa, mimi nitafanya.
Okay, na shida Mr. Dui.
Nashukuru sana bwana. Twende ukapata hata kidogo nini, maana tumeandaa hapa chakula cha mchana.
Haya, sawa.
Bwana.
Okay.
Kipenzi, unajua mimi nakupenda sana. Alafu muda mwingine mimi naona kama unanipotezea potezea hivi, sijui shida nini.
Hivyo
Ni kwa sababu naona tu mambo yako, alafu bado unaendelea na wale watu wako, mara Aisha, mara Salma, mara Mwanaidi. Kwa nini lakini?
yani inamaanisha kwamba hakuna utu pasina kuwa na mtu. So mimi ni mtu wa watu, so lazima nakuwa na watu sometimes, nakuwa busy kwa sababu nakuwa na watu wengine, umeona. So muda wote nakuwa niko na wewe tu, nawaza sijui hivyo yani.
Sawa, kwa hiyo unapofanya hivyo unadhani mimi utanikatisha tamaa au? Na unajua kabisa mimi nakupenda wewe tu. Mimi pia nina moyo, naumia kwa mambo unayonifanyia eti. Alafu Mai, kuna mtu ananisumbua sana, yaani hata simuelewi anataka nini.
Kivipi yani?
Yaani ananisumbua sumbua tu, mimi simuelewi.
Okay, poa, achane na hizo mada za mapenzi, tuanzishe mada zingine mpya. Vipi kuhusiana na mpira leo? Vipi kuhusiana na kikoba? Kikoba chako kinaendeleaje?
Wewe una mawazo gani? Mimi na vikoba wapi na wapi? Ai jamani, ujue mimi nakupenda sana.
Sema nini?
Kuna kitu nimekumbuka isee. Da! Yaani zimebaki kama dakika 2 tu, umeelewa? Yaani hapa inabidi nikimbie chapu na appointment na mwanangu fulani hivi. Yaani ni kuhusu pesa, yaani nichangamke na kutoka hapa mpaka pale hivi lazima tu nitachelewa sekunde kama 20 10, so nisipoteze muda.
Na.
Hivi na wewe leo siku yako ya kliniki eh?
Ndiyo, leo ni siku yangu ya kliniki.
Mwenzangu, imekuwa neema tumekutana. Vipi maendeleo?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli naendelea vizuri, ila sio kana kwamba nimepona kabisa, hapana. Presha hizi bwana, leo uko salama, kesho inapanda inapanda mpaka unavurugwa kweli kweli.
Sasa na uwezo ukapona kwa siku moja. Haya, mimi ndo nimetoka kwa daktari hapo, kaniambia najitahidi. Na mimi sasa nitajitahidi kuacha kwanza kila kitu kinacho, yani nachoona mbele yangu hiki kina madhara. Aisee, sasa hivi nimeacha, bora niwe hivi hivi. Wewe na wewe.
Yaani mimi hapo unavyoniona, yaani najisikia vizuri japo sio sana. Dawa zenyewe nimemaliza, ndo leo hivi nimefuata. Hapo nasubiria tena kipimo nione itakuwaje, niangalie kama imeshuka au imepanda zaidi. Maana swala la presha hili, leo unaweza ukawa vizuri, kesho inapanda, mara inashuka.
Ni kweli. Haya basi, mimi nitakuacha maana uendelee na vipimo, mimi nishamaliza vipimo na kwa dawa tunaondoka.
Ah, sawa, haina shida. Wewe Abduli, sasa hivi unaenda wapi?
Mimi natoka.
Ah, natoka.
Kuna jamaa rafiki yangu ananiambia saa 5 nionane naye. Sasa sasa saa 6 kasoro.
Ehe, na hayo macheni macheni hayo nayo tena mtoto wa kiume hayo umeambiwa na nani?
Mama bwana. Haya, kwa nivue basi.
Kwanza Mungu hapendi vitu kama hivyo. Mwisho mwisho utaanza mdogo mdogo na mpaka unafuga na rasi.
Mama. Basi sawa. Mimi basi acha nitoke.
Fanya urudi basi unikalize mimi hapo kaa peke yangu na hivi najisikia sikia hivyo.
Basi baadaye.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Kaanguka huyu.
Tatizo nini?
Muangalie kwanza anaumwa au?
Mama. Oya tumchukue bwana. Mama.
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 Bwana huyu anaumwa huyu rafiki yangu huyu.
Hebu mshike mshike. Peleke
Mtu mzima huyu jue.
bwana, sana nini Yesu?
Mtu mzima huyu jue.
Toa nini?
Mshikie, mshikie, mshikie.
Osha, mshike.
Hapo hamna hata mtu rafiki yangu yuko peke yake. Utaweza kumpandisha mpakize basi.
Mama. Anajitahidi kidogo. Panda mama. Twende.
Sasa tumpeleke tu hospitali au kwako unapajua?
Twende hospitali kwanza, huyu hajakaa sawa huyu.
Bwana Abduli, sasa cha kwanza hongera sana.
Shukuru sana.
Hongera sana. Mama, hivi Sara yuko wapi?
Hata sielewi mwanangu, lakini sijui niseme.
Unajua mama ana tatizo sawa na mama yako. Na alikujaga na binti yake hapa. Binti yake nimpa maagizo yote ya kumtazamia. Sasa leo naweza nikasema nashangaa au naweza kusema ni baraka upo naye na umemkuta kwenye hali ambayo si ya kawaida.
Kweli nimemwona katika hali ya kutatanisha, na nilivyoona ule ugonjwa kama mama, imeniingia nini kidogo simanzi, nikasema siwezi kumwacha, ni kama mama yangu. Nikasema acha nichukue fursa hii ya kumsaidia.
Itabidi uwe na moyo huo huo, kwa maana ingekuwa ni vingine labda tungekuwa tumempoteza.
Nashukuru sana.
Mama, naomba umkumbushe sana mwanao, sana sana, akuzingatie, maana hili ni tatizo. Je, isingekuwa ni huyu ingekuwaje? Ingekuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Sijaelewa tu mwanangu.
Bwana Abduli, mama naona unamzingatia
Naam. Ah, sana.
sana eh?
Nashukuru Mungu tunaenda vizuri kikweli.
Sije nikaona ni matatizo mengine. Maisha inahitaji userious mkubwa sana, sio mdogo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sawa?
Sasa.
Basi hizi dawa naomba atazichukua mama ili kuweza kutumia kwenye ajali.
Mbona hata sina hela jamani? Mbona sina hata hela ya kulipia dawa?
Hey, mama usijali. Talifanyia kazi hiyo, talimaliza wala usijali.
Ndio majukumu yote unabeba wewe mwanangu.
Usijali mama. Wewe ni kama mama yangu. Yaani nakuona ni mama yangu kabisa. Hey, usijali mama yangu.
Yaani sana mwanangu, nashukuru.
Usijali.
Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Usijali kabisa. Asante sana.
Huyo mama aliyokuzaa ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko. Kama ana maradhi kama yangu, basi aanze kupona yeye kwanza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Haya sana.
Usijali.
Bwana Abduli,
Mungu akujalie.
Ah, usijali mama yangu, asante.
Mungu akubariki sana.
Asante mama.
Hii ni kama sadaka.
Ni kweli.
Sawa? Basi naomba mchukulie mama ili ajisikie vizuri.
Aya, asante. Bwana nashukuru sana.
Karibuni sana.
Aya.
Haya.
Wow. Upo.
Haya za siku.
Nzuri, unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Naam.
Ehe. Mwenzangu mimi ninatoka huko kutembea tembea kwenye mashamba huko niliwekeza wekeza, ndio nilienda kuangalia.
Hivyo.
Haya mwenzangu, wewe unatoka?
Mimi natoka kwa hospitalini hapo. Nimetoka kupima. Mbona wewe sijakuona hospitalini rafiki yangu?
Mwenzangu wewe. Yaani na kama wiki mbili hivi sijahudhuria huko.
Umepona maana yake.
Ah, kupona wapi ndugu yangu? He, uliza kilichonikuta sasa.
Ehe.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Pole.
Yaani katika tembea tembea yangu nikasema ngoja nifanye mazoezi. Hapo hapo ondoka chini.
Wewe.
Pumzi ilivyotokea mwenzangu nikabana nikaanguka pale pale.
Ah.
Nimefanya tu kokoto, kijana mmoja alikotokea mimi hata sikujua. Bebwa mama mimi mpaka hospitali.
Bwana. We.
Kufika hospitali mama, kutundikiwa madripu, gharama zote lipa. Kijana watu simjui, simfahamu.
Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Mimi namuombea dua huko aliko huko.
Ujue nikwambie kitu? Vijana wa sasa hivi hawasikii la kuambiwa, wana nidhamu. Ukiona mtoto wa mtu kama hivi ana roho nzuri kiasi hicho, ni wa kuombea Mwenyezi Mungu.
Na duniani hapa ni wachache. Mimi natamani kuwa na mkwe kama yule.
He?
Yaani wewe acha tu. Yaani jinsi nilivyompenda yule kijana, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Basi muombe Mwenyezi Mungu.
Nitazidi kumuomba Mungu.
Muombe sana kwa sababu ukiona swala kama hilo la mtoto wa mwenzako anafanya kitu kizuri sana, muombe dua.
Wewe acha. Hata ingekuwa narudi ujana mimi, sasa yule kijana ningejipendekeza vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu tena ndo na vijana wa sasa hivi ukisema mimi na msichana, ngoja mtoto na unamtafutia mwanamume sasa hivi. Wanavyojua kuruka we. Kama ndizi.
Muombe dua sana kijana wa watu huyo.
We, naomba dua kila siku mimi nasema Mwenyezi Mungu, mimi natamani hata awe mkwe wangu.
Ina maana umemshiba kiasi hicho kweli eh?
Kweli kabisa.
Ina maana kijana na umempenda sana huyo.
Yaani wewe acha. Wewe acha.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani nashindwa hata kusimulia. Yaani ni vigumu kukuelezea jinsi ninavyosikia moyoni mwangu kwa kuhusu yule kijana.
Jinsi unavyomsifia mpaka na mimi nasikia raha maskini. Mwenyezi Mungu ambariki huko aliko.
Haya, amina ndugu yangu.
Swala la kumwomba Mwenyezi Mungu.
Haya bwana. Haya ndugu yangu. Mimi na haya, Mungu akipenda tutaonana tena.
Haya. Basi inshallah.
Haya haya.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Umeona mama, Bwana huu mtandio huu mpaka aseme bwana huu nazili yake. Ah.
Abduli bwana.
Salama.
Masiara.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Karibu. Unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Maana tangu nilivyokukuta siku ile hatari.
Yaani jambo la kusikitisha, lakini nashukuru Mungu. Sasa hivi niko vizuri kidogo, siko vibaya kabisa. Mbona mko hapo?
Nimemleta mamangu.
Kwani mnajuana?
Kwani sijakusimulia leo nimeokota siku zima?
Kumbe ndo Abduli. Mashaallah.
Yaani aliyoniokota mwana. Kwani hilo nilokuambia ameniokota baba. Hey.
Abduli.
Yaani ni mwanao, hata kusema ninashindwa. Yaani mtu anakuokota, anakufikisha hospitali, anakulipia kila kitu. Muislamu gani kwanza atakayefanya jambo kama hili kwa sasa hivi? Ni 10 kwa 1 sana. Baba, ninakushukuru sana, pamoja na mzazi wako ndugu, nashukuru.
Asante.
Una mtoto bora sana duniani, jivunie.
Amina, amina. Amina, asante. Huyu ni mtoto wangu na nazaa mtoto huyu anaitwa Abduli.
Mama, huyo ni mwanao?
Huyu binti yangu.
Napendeza, weupe, mmefanana.
Asante, nashukuru.
Bwana Abduli. Salama kabisa eh?
Salama.
Mama zangu ni mnaendeleaje?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri.
Basi nashukuru sana. Jambo jema. Sara, ujambo?
Jambo.
Unazingatia yote ninayokuambia? Basi sawa sawa. Basi jamani, mimi nipo eh.
Asante. Asante.
Ningependa kuwakaribisha nyumbani kwangu, karibuni.
Kwani hapa mnaishi mtaa gani?
Mimi naishi mtaa ule wa Mpungo. Chini pale kuna society. Ukifika pale unaulizia Mama Abduli, hapo hapo unanipata kwa urahisi.
Yaani mbona kama tunaishi karibu? Mimi serikali za mitaa niko nyumba za nyuma pale. Cha kushangaza sasa. Yaani tunakuja kuonana mahospitali wakati watu ni majirani.
Haya. Utakuja saa ngapi?
Eti mwanangu, kesho utakuwa na nafasi?
Mama, ni nyinyi wenyewe tu mnavyoongea.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Bwana, kama zali rafiki yangu.
Ndio.
Na unajua mwanangu, ukifanya jema yani ipo siku litalipa.
Hivi tena hiyo.
Hapa kati si nikwambia bwana, kuna mtoto nilikuwa nampenda sana.
Kwa tayari yani au?
Yaani kwenye 100%, kwenye 70-70 hapo.
Eh.
Yule mama nilokuambia nilomsaidia. Kuna mama nilimsaidiaga hapa kati.
Ah, ndio niliambia eh.
Sasa yule mama huyo mwanae
Eh bwana, wanasema mbuzi kafia.
kafia kwa muuza supu. Hiyo.
Sema sikia, wewe mambo yako naelewa. Wewe mambo yako nayajua. Unapenda vitu kwenda taratibu taratibu. Ah, sasa huyu fanya hatua ndefu
Sasa hilo mimi nimekuelewa, ila sema yule mtoto kama bado bado tu, lakini mama ananielewa kinoma tangu nilivyomsaidia vile kanielewa. Sasa amesema kesho anakuja nyumbani.
kupitia mama, mimi naamini utapata.
Hilo jambo hilo mwanangu, afu bi mkubwa naye simuelewi, yaani bi mkubwa naye kama kavurugwa kwamba mwanangu na wewe mama tena mwanangu hoya.
Kasha bless yani. Ah. Sio kaniambia wataka kuchukua wote wawili.
Na mama tena kaka mkubwa huko unanikosea.
Eh,
Kwa hiyo ndio hivyo, kesho anakuja. Yaani hapa naona kama siku inachelewa hii.
kuwa na subira.
Vipi?
Ndio hivyo moyo.
Pole. Mwenzangu, mimi mwanao nilikuwa simjui, kumbe Abduli mwanao.
Hey, mtoto wangu.
Aisha, nashukuru. Maana siku alinihudumia hospitali sikujua kama mwanao.
Kweli
Yaani unavyoniona unafuu huu,
eti
kapambana yeye. Bila yeye ndugu yangu na hali yangu hii, saa hizi sijui ningelazwa mahospitali gani, mimi si hata sijui.
tumwombee dua kwa Mungu. Yo,
Nashukuru yaani kuja kujua kama ni mwanao, nilikuwa sijui.
ndio hivyo, hata mimi mwenyewe
Ah, aisee, hongera sana, hongera sana.
nilikuja kushangaa kama una binti yule mzuri yule.
Yaani sikiliza nikwambie, uzuri wa mtoto ni tabia.
Kweli.
Kama alivyoonyesha mwanao ni tabia nzuri sana.
Basi wa kwako nikwambie, katoto kana adabu, keupe, kazuri jamani, kananyenyekea. Kakaja kanisalimia, shikamo mama, nikusogelezee dawa. Nikamwambia nisogezee. Mtoto ana adabu jamani, mtoto mzuri yule jamani,
Unajua kitu cha kwako huwezi ukakijua,
kweli.
ila mwenzie ndo anajua. Wewe unamsifia wangu na mimi namsifia wako. Ona,
Alhamdulillah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
ni kweli kabisa. Yaani malezi ya namna hii ni kuomba, yani kuomba Mungu sana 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 asije akapotea njia.
No,
Ona
ni kumlea kwenye maadili ya dini tu.
sana sana.
Oh.
Sasa mimi nilivyokuwa naona ndugu yangu, wewe na mimi ni majirani na ni marafiki wa muda mrefu, sio kwamba tu yakuja kuunganisha kwa kuwa tushakuwa wagonjwa saa hizi na umri unaenda, ndugu yangu, tusije tukafa tukaacha watoto wanahanya manjiani.
Ndio.
Unaonaje? Tuwaunganishe undugu.
Hilo nalo neno. Da, yani mimi sasa nakuunga mkono kabisa. Yani hata mimi mwenyewe naliona hilo hilo la muhimu sana, kwa sababu kumbuka kwamba ndoa ni ibada. Yani ambavyo niliona mwanangu amempenda yule mtoto, laiti tukizubaa wanaweza akatuletea matatizo, ukakuta Mwenyezi Mungu anatuhukumu sisi wazazi. Ni jambo jema.
Haya ndugu yangu,
Lakini mama, wewe si nimeshakukataza hiyo tabia ya kutembea peke yako. Huko ulipoenda ulienda kufanya nini sasa?
mwanangu, nimeosha miguu lakini nilioendea mambo ya heri kabisa mwanangu.
Hata kama mama, aya, ungepata matatizo huko ulipoenda, mimi ningejuaje?
Kwani kuna nini? Na nilioendea kula ni jambo la heri kabisa. Yule kijana akasema anataka kukuoa, na ndio nilichoendea mimi kule. Bado wewe tu mwanangu, usiniangushe. Usikie mwanangu.
Mama, tena masuala ya kutafutiana wachumba, mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ghafla vipi? Yaani mtu akikupenda unasema ghafla. Ghafla vipi? Ghafla ingekuwa ni wewe kumpenda yeye, yeye ndo kakupenda.
Wewe mama, umetoka hapo umeenda huko kwa sababu kwenda kuliongelea hilo jambo. Mimi siwezi kuolewa naye. Mimi ni mtu mzima pia na maamuzi yangu. Kama na mahusiano yangu je?
Na mahusiano yako, mahusiano gani ulio nayo wewe bila kunishirikisha mimi mamako? Mahusiano gani?
Mama, mimi ni mtu mzima pia nina maamuzi yangu ya kufanya. Inakuwaje tunatafutiana wachumba? Hayo mambo yalikuwepoga huko zamani. Sasa hivi kila mtu anamtaka mpendaye.
Sasa wewe unataka kuniletea watu gani wa aina gani? Maka kijana yule, kijana ni mstaarabu, swali hili wazazi wake Waislamu. Unatakaje mwanangu? Siku ile nimelazwa hospitali ulikuwa na haha huku na huku. Kijana wao hata alikotokea mimi ndo niko muona. Kanisaidia mwanzo mwisho. Wewe ulikuwa unajua hilo? Ulikuwa unajua hilo? Mbona na unyakunya kuongea? Ongea hapa. Ulikuwa unajua hilo?
Mama, kukusaidia wewe sio shida. Labda ametumwa na Mwenyezi Mungu aje kutoa msaada kwako. Na kingine, yani ni ghafla ghafla, yani mtu umemwona tu hospitali kakusaidia hata hujamchunguza, ukajua tabia zake zipoje. Unataka mimi niende kuteseka, si ndio? Sasa mimi siwezi kuolewa naye.
Sasa wewe unataka kumchunguza mtu mpaka uweke darubini ndio ujue kwamba ni mzuri au mbaya.
Unatakaje kwani mwanangu? Eh?
Nimeshasema mimi sitaki. Tena sitaki kusikia.
Huwezi kuolewa naye. Sawa. Sasa kaniletee hao unataka kuolewa nao.
Mama. Mama. Mama, ngoja kwanza. Mama, mama, subiri kwanza. Mama. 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 Mama nini? Mama, subiri. Mama.
Mama, unaendeleaje?
Jambo daktari, nashukuru.
Usikii hali yote tofauti labda?
Bana, sijaona mabadiliko yoyote.
Sawa. Nasisitizia na tena na tena na tena, naomba mama umwangalie, usimsababishie hali tena nyingine kama hii. Sawa? Anahitaji uangalizi wa karibu sana mama. Sisi kama madaktari huwa hatupendi kumpoteza mgonjwa, huwa inatuuma. Kwa naomba ushirikiano kutoka kwako kwa kumsimamia kuanzia chakula, mazoezi, dawa na vile vile kumleta hospitali. I play a part as a doctor and you play a part as a daughter. Tusaidiane katika kumwangalia mama. Mama anahitaji vitu vingi. Na Yesu umeelewa vizuri. Presha sio ugonjwa wa kuchezea. Ni ugonjwa ambao unaweza kukuondoa kwa dakika yoyote na sekunde yoyote ile. Kwa naomba umwangalie sana jinsi ya kuishi naye mpaka matibabu yote lazima yawe kwa uangalifu mkubwa sana. Sio jambo dogo. Kama unataka kuishi na mama yako kwa muda mrefu, you must be serious. Sasa tumeelewana? Basi mnaweza mkaenda nyumbani, ila zingatia sana niliyokuwa nakwambia. Sawa
Asante dokta.
mama?
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Mama. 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 Unaendeleaje?
Jambo.
Mama, samahani kwa kilichotokea.
Nini?
Unajua mama kilichotokea, naomba unisamehe sana. Ila mimi nimekubali kuolewa na wewe kijana ambaye unamtaka wewe.
Umeshawishiwa au akili yako mwenyewe? Na mtu kakushawishi?
Hapana.
Ila
Ni mimi mwenyewe tu mamangu nimekaa chini na kufikiria.
naambia vizuri, sijasikia.
Ndio hivyo mama, binti yako nimekubali kuolewa na wewe kijana.
Maana isije ikawa hapo nakubali, lakini ukakataa katikati ya sherehe.
Hapana mamangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Naomba tu uniamini. Naelewa mamangu, ndio maana nimekaa chini nikafikiria zaidi. Nikaona tu nikubali.
Haya, nashukuru mwanangu. Kama umekubali, nashukuru, nasema asante Mungu. Haya, unaweza kaendelea na kazi yako.
Haya, basi usilalelale tena.
Na hata silali saa hizi. Labda nataka niinuke nifanye fanye mazoezi humo, nizunguke humo. Haya.
Abduli, mbona unafurahi furahi sana leo?
Mama.
Eh?
Yaani mama, katika siku ambayo mtu mwenye furaha leo mama anafurahi sana.
Eh bwana eh.
Mama, hivi yule binti unamuonaje?
Ah, Kabla hujamuona wewe, mimi yule binti nishamuona, nimeshampenda sana. Nampenda sana yule binti.
Shukuru. Hatari. Afu mama, mbona wanachelewa mpaka sasa hivi?
Hapana, wapo njiani wanakuja.
Sasa saa 7 wanakuja kweli wale?
Ai, ndio, wapo njiani wanakuja, wanakaribia kufika. Kuja.
Karibuni. Fika.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Karibu, karibu. Karibu tupo.
Karibia. Karibu.
Karibuni.
Karibu mkae jamani. Karibu. Nakaa. Hebu nendeni basi mkaongee huko, sisi mtuache kwanza niongee na dada yangu kwanza. Nendeni huku. Nenda dada, msio na shida kwanza.
Huku kidogo.
Yaani hata huku nenda. Karibu. Karibu sana. Jisikie upo nyumbani.
Haya mama.
Sawa sawa.
Umepaonaje?
Uko vizuri.
Ndugu yangu hata siamini kama kweli.
Ndio hivyo.
Hebu kwanza nichungulie wameondoka, maana tusianza kuteta hapa.
Wako ndani huku, waache wakae waongee jamani. Awe naye.
Nimesema na binti yangu.
Karibu sana. Unajua huku mimi napendaga sana kukaa mazingira na nini, upepo upepo. Huwaga nafurahi sana nikikaa huku. Wewe unapaonaje?
Kawaida tu.
Upendi chai, eti chai tena. Furahi. Juisi, maji, soda. Vipi? Okay. Chipsi yai. Sawa. Lakini ningeomba kitu kimoja Salha. Umeona wazee wapo kule na nini wanafurahi na sisi tupo hapa. Hivi haujaona hata ishara yoyote kuhusu hisia zangu kwenye uso wangu na nini? Wewe mtu mzima sawa. Hujaona chochote?
Kwa hiyo Mama Sara ndoa si tumesha amekubaliana eh? Amekubali.
Nimeongea na binti yangu, nashukuru mashallah. Kubali, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
We kaka, unaongea sana. Hebu sitaki kunizoeazoea basi.
Basi sawa. Mimi nadhani ningetoka ningeenda kwa wazazi.
Yaani Abduli, yani ana furaha moja. Sijui nikwambie nini. Chokiona. Yaani hata ndoa isipelekwe wiki nzima. Hata kesho kesho kutwa tufunge ndoa tumalize hilo zoezi.
Yaani unavyoongea kama yani mimi nilivyokuwa nafikiria hivyo hivyo. Yaani hapo hapo. Furaha iliyoje. Muona binti yangu mimi alhamdulillah. Nasema Mungu shikilia hapo hapo.
Tunaweza kwenda.
Ili nifikirie basi. Mimi nadhani wewe mtu mzima unaelewa. Au hujaisoma sura yangu ilivyo juu yako.
Tunaweza kwenda kwa wazazi.
Basi twende.
Mtoto wako huwa ana swali lakini
Sana kabisa.
kweli?
Swala tano. Haya baba, sisi tumekuja kuwatembelea, nashukuru Mungu tumeona.
Mara tu jamani.
Ngoja tuondoke.
Salha nawe unaondoka na mama. Basi sawa.
Yeye ni mtoto wa mama.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Haya, tunashukuru Mungu.
Sawa. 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 Umelala. Kama tuongee basi tuzungumze usiku.
Unataka nini?
Usiku mrefu bana.
Kwa hiyo
Unajua hii ndoa yangu hii ndio siku yangu ya kwanza. Hata kuongea kweli hutaki jamani. Umekaa huko na nini? Tumikie ndoa basi.
naomba niache nilale, nimechoka.
Na ndoa hii sasa ndoa gani kweli? Yaani mimi kweli kabisa unakaa mimi yani hata ukaribu na mimi una tumeoana tu jana. Leo si inabidi nitumikie ndoa yangu na
Niache nilale, sitaki kusumbuliwa.
sawa. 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 Unalala huko unaangalia huko, hata ushirikiano kweli hamna jamani.
Kwa hiyo nilipokuambia niache nilale nimechoka, unielewi au?
Sasa saa ngapi? Tafuta sabuni saa hizi, saa hizi, ndio saa 4, saa 3.
Sasa endelea kuniteta afu uone.
Kusumbua kwa mangi sasa. Sawa. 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 Fanya nini basi, fanya mpango.
Wewe,
Tumefikia huko tena.
mkataba wangu mimi na wewe ni ndoa tu na sio vitendo. Sikupendi na sitokuja kukupenda. Nimeolewa na wewe tu kwa shinikizo la mama wangu ili awe salama. Ukiendelea kunigusagusa tena utanijua mimi ni nani. Tizama.
Sasa mambo ya visu tena yanakuwaje?
Sikiliza nikwambie. Nimekwambia niache nilale. Ukiendelea tena na ukirudia tena kunishikashika ndio utajua mimi ni nani. Sasa endelea uone.
Haya, mimi nauliza kwanza, hao wanangu mimi wapo au kwenye safari yao washaondoka?
Wapo? Hapana, wajaondoka na wenyewe hawa waki ndani wanatoka basi.
Wewe. Kwa mambo ya sipendi, umesikia?
We vipi wewe?
Wewe.
Hebu niache bwana, afu wewe.
Wamekutana kutana wote wazito kama nini. Wameondoka, wamesema kuondoka saa 9. Sasa hivi saa 12. Sasa yani wote wamekutana.
Kuniletea habari zako mimi sipendi.
Wewe usitena kuogopa mjinga nini?
Unasemaje?
Kwa kama wazee kama sisi jamaa.
Jamani.
Maana umesahau sile, umesahau kitambaa, mara umesahau kijuba, mara sio umesahau nini?
Umeona?
Watoto hao jamani.
Ni afwe.
Usinionyeshe kidole mimi.
Toka hapo.
Usinionyeshe kidole.
Kwani wewe nani?
Unasemaje?
Wewe nani?
Tuombe tu dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sawa sawa.
Hilo ndo neno hilo.
Salama kabisa hapa.
Nahitaji heshima. Wazee wako hapa. Shike. Oya, wazee wapo hapa.
Kwa hiyo
Wazee wapo hapa. Sihitaji hiyo tabia yako.
wewe usijifanye mjeuri mbabe. Aya, nenda peke yako. Muone kwanza mkanzo wake. Niache.
Wewe lemba lako umeliona hiyo? Kama mchawi.
Toka mbicho wako.
Hapo.
Hawa hapa. Wewe, mbona ndani hamtoki?
Mimi nifikiri mshaondoka.
Mama wewe acha.
Jamani.
Mama tunakuacha tena.
Haya, mimi nipo na mwenzangu hapa, kwa kuwa mnatoka. Ngongoro ngongoro sisi hatutaki, mnajua tena na afya zetu saa hizi.
Nikuacha.
Mungu wangu.
Mume wangu hata siku hujafunga.
Mke wangu.
Mashallah.
Chafu ya juu. Mahaba.
Ha?
Mashallah.
Basi mama mimi nakuacha.
Haya, sasa tupo.
Haya.
Aya jamani, bye.
Abduli nakujua. Sasa hivi mnaenda kuweka kisigino ndani na kurudi sasa hivi hapa.
Hamna tuchelewi mama.
We, haya. Haya.
Afwe. Wewe una matatizo sana wewe.
Niache, unanishikashika nini sasa?
Sasa nenda afu uchelewe kurudi.
Usinipangie muda wa kurudi.
Okay fine. Sasa niwahi kurudi usichelewe kurudi.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Ndio hivyo bwana. Yaani kiukweli tangu nioe mimi nimekuwa yani shagala bagala mambo. Yaani nimefikia hatua hata unyumba sipati. Nipo ndani tu kama mtu na kaka. Umeona? Yaani tunatoka nje tunaonyesha wazazi lakini hatufanyi chochote. Sasa yaani mimi sielewi haya maisha. Kuna muda yani nyumba yako lakini unaona kama yani unaiona si kama kitu gani, si kama andaki. Unaizunguka nyumba kuingia unashindwa kwa sababu hata ukiingia yani kuna kitu kinakukaa moyoni yani uelewi.
Duri bro, ujue ni blaza yangu. Mimi nachokuomba uwe tu na subira. Najitahidi kumshawishi mkeo. Taratibu taratibu mtafanikiwa. Kwa sababu ndoa wewe ni haki yako na tendo ni muhimu upate. Sasa
Yaani unachosema ndugu yangu weacha. Yaani mimi kinachoniuma, yani hata siku moja tu ningepewa, ningeonekana kweli huyu ana nani yuko serious na hilo jambo, baadaye labda inawezekana nikapata. Lakini tunaonyesha tu nje huku wazazi wanaelewa sisi tunapendana, lakini hamna lolote. Hamna lolote. Sasa mimi naona kama dhambi tu tunaifanya.
hamna, yani mimi ninachoamini kwamba wewe ukiongeza mapenzi na juhudi kwa mkeo, ukiwa unajitahidi vile unampelekea vizawadi, ukipata nafasi unatoka naye out, mimi naamini wewe shemeji atakupenda zaidi. Mkeo unafahamu hali ya mama yake ikoje, hata hivyo na mama yetu pia unafahamu hali yake ikoje. Sasa ukija ukakosa uvumilivu hapa katikati, aidha tupoteze wote wawili au mmoja. Sasa mimi ndugu yangu nachokushauri au nikuombe, endelea kuwa na subira na endelea kumuomba mkeo na umshawishi taratibu taratibu.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa.
Kwa ndio hivyo.
Nilienjoy sana. Jamani, sasa ningekwambiaje pale pale? Usijali bwana, lakini nimesha kumisi hata hivyo. Aya, usijali, mimi nipo pamoja na wewe.
Sawa.
Nifikia hatua hii haiko sawa, haiko sawa. Yaani unaongea kwenye himaya yangu, afu kumbuka wewe ni mke wangu, alafu unaongea bila kudhani kwamba mimi ni nani kwako. Hata kama unipendi, usifikie huko. Wewe umefunga ndoa pamoja na mashahidi, wewe ni mke wangu halali, hauwezi kuongea vitu vya kipumbavu kama hivi. Yaani unaongea mbele yangu. Sawa.
Unataka kuongelea nini? Unataka kuniambia hujui mimi na wewe tupoje?
Hata kama
Naona unajisaulisha nimeolewa na wewe kwa sababu gani? Wewe ni mume jina tu kwangu, ila tambua kwamba nimeolewa na wewe kwa sababu ya mzazi wangu na mzazi wako pia, na si vinginevyo. Naomba usiingilie maisha yangu.
naomba iwe mwanzo na mwisho, sitaki nimsikie huyu.
Kwa hiyo unataka kuanza kuingilia maisha yangu, si ndio?
Sawa, mimi si mumeo.
Wewe ni mume jina, au umesahau mimi na wewe tupoje? Au haujui kama sikupendi na nina mwanaume wangu ambaye nampenda? Au pia umesahau mimi nimeolewa kwa sababu ya mama yangu? Umesahau? Naomba usiingilie maisha yangu, jiangalie.
Sawa, hivi wewe unataka mimi? Takupiga wewe. Sipendi dharau, umesikia? Sipendi dharau. Usininyanyase. Kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unaninyanyasa?
Haburi, mbona sielewi?
Mama.
Sala, vipi? Mbona siwaelewi?
Mama, hamna kitu.
Ah, sawa sawa. Haya, haya.
Tupo sawa. Ah, mama, usiku mwema.
Haya, na nyie pia.
Kuwa na amani.
Ah, maana nimetoka nje hapa, natoka nje nasikia kelele. Sasa nikahisi watoto wangu wamekuwaje?
Ah, basi mama, hamna tatizo.
Haya, basi poa.
Ah.
Ah.
Wewe. Hizi dharau. Sawa. Tulia. Tulia. Nakupiga. Kwani unanidharau mimi? Kwani unanidharau? Unataka nini? Nakupiga.
Abduli wewe?
Na
Ah, Abduli. Nini? Mna matatizo gani humu ndani? Mna matatizo gani ndani?
Mama.
mama.
Kelele za nini?
Hamna.
Ai, see.
Mama, mbona umeshtuka hivyo?
Ah.
Ah, mama bwana.
Kujua yani hata kweli mkamwanangu Sara? Kweli eh?
Hamna chochote mama.
Ah, hatari. Jamani.
Kuwa na amani mama.
Kabisa.
Hamna lolote hapa.
Sasa nikasikia bibi bibi, nikasema mkamwana wangu Sara sasa jamani usiniumizie jamani.
Hamna mama.
Usiniumizie mtoto wangu.
Kuwa na amani mamangu.
Eti eh? Ah, I see. Mlale salama.
Haya mama.
Aya, usiku mwema.
Haya.
Haya.
Hii mama kabisa umeogopa kabisa.
Haki ya Mungu, yani nimeogopa kabisa, yani mpaka hapa mapigo ya moyo yanakimbia hata. Ah. Nikasema sasa hawa watu mkamwana wangu anampiga ninavyompenda hivyo mkamwana wangu Sara.
Usijali mama.
Eh, jamani.
Mama.
Haya, bye.
Mama bwana.
Haya.
Ah mama. Sipendi. Hiyo simu hiyo lazima niivunje.
Kama umetoa hela yako kununua hii simu, vunja.
Maji. Nitoe hela nisitoe, hiyo simu ipo siku. Elewa.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya
Mwanangu,
Mama.
una matatizo gani? Maana sikuelewi. Kila siku nakuona unawazawaza, unawaza, unawaza. Unawazia nini hicho ambacho kimekupeleka mpaka umebadilika na sura, mpaka yani hata upendezi mwanangu? Ulikuwa mtoto mzuri sana, sura yako nzuri, mtoto wangu mzuri. Sasa hivi yani umebadilika, umekuwa aje sasa hivi? Una matatizo gani mwanangu? Usinifiche, mimi ndo mama yako.
Mama. Moyo mama.
Moyo,
Mapenzi
mapenzi,
kwa Sara mkweo, tunafanya mambo yote, tunakuonyesha kama tunapendana, lakini hamna chochote mama. Mimi bora nikwambie
kila siku mnapita mnacheka, mnagongeana. Mwanangu, acha masiara basi.
ile mama tunawalizisha nyie, lakini kwake hakuna. Na akasema anipendi na hatonipenda.
Hakupendi afanye
Mama. Mama, mama.
hakupendi.
Mama, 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 mama. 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 Simwambie mama. Kwa hili tampoteza mamangu.
Malingo moko ndembe kabaikoko tiniso
Sasa uko wapi sasa? Unaleta mapolini.
Wewe twende.
mlemavu ringo nkunyatie kama mbwa koko uno chaga za chuma na sinsia mateke ya wima binu.
Bwana kwamba
Karibu.
Asante.
Naona umekuja na kibodyguard chako hapa.
Salha, uko wapi? Umeona unanizalilisha? Umekuja kunizalilisha, si ndio?
Sasa Mai, mimi niulize tu swali jepesi. Wewe umekuja na huyo. Sasa kama tunaenda kwenye mazingira vipi, huyo anabaki nje kama ndala au inakuwaje? Au anaingia ndani kusikilizia mishinda? Sikilizia mimi. Eh?
Bora nikosea heshima sana.
Achana naye tu, huyo ni binamu yangu. Unajua mara nyingi napenda kumchunga chunga.
Ah, binamu.
Sawa. Ni binamu yako?
Ah, kumbe binamu. Ah, sasa wewe binamu, wewe unakuja na mtoto mzuri kama huyu. Unakuja naye kwa mpenzi wake, na mpenzi wake ni mimi. Sasa binamu ni kwa wakati mgumu binamu. Huyu mtoto katoka huko kaja, kuna vitu anahitaji binamu. Sasa uko ndani tunakoingia, unabaki nje kama ndala au unaingia ndani na wewe?
Mimi siongee na watu wa vilemba, ujue, umesikia? Wewe bro, mimi unijui nani ujue. Alafu unaongeongea tu. Naomba tuondoke.
Wewe si umeng'ang'ania safari, mimi ndo nimeshafika.
Bro, wewe unijui, mimi sikujui. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane, umesikia?
Umeona? Sasa angalia yeye, ona wewe, ona, ona.
Mambo ya kijinga sipendi.
Anatekenyeka.
Bro.
Mai.
Kwa kunipiga piga kitambi, unajua tangu mwanzo na kuangalia tu, unanipiga kitambi changu na kuangalia. Wewe tumbo lako nikikupiga tumbo lako hivi.
Sikia lilivyokaza, umesikia sasa?
Hata kama lina kaza.
Sikia sasa wewe, sikia. Hapo anatekenyeka.
Oe. Bro.
Anatekenyeka.
Sawa, naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Umeelewa maniga? So day one ukijichanganya tena hapa hapa, siku kija hapo usitekenyeke. Umeelewa? Kuumiza. Umeelewa? Au nikupe mfano?
Unaona nini?
Yaani nikuonyeshe mfano. Mai, namuonyesha mfano ili siku nyingine asije kae hivi. Asije. Wewe si mwanaume?
Oh. Unataka kufanya nini wewe?
Wewe si mwanaume?
Mama.
Mama, mama.
Abduli. Abduli.
Mama.
Abduli, umekuwaje mwanangu?
Mama. Na?
Umekuwaje?
Mama amepata ajali ya
Ah, niko sawa.
Pikipiki?
Mama.
Ha! Abduli mwanangu, umekuwaje? Umekuwaje mtoto wangu jamani?
Mama wewe acha tu.
Abduli, nini? Boda boda.
Yani alikuwa anakimbizana na Tigo wale wagambo wale, so kwa hiyo kaingia kichochoroni.
Muwe makini sana kuangalia jamani, mbona hivi tena Abduli hivi mwanangu?
mama, utamuumiza
Mama.
Ah, jamani wa Mungu.
sasa,
Pole.
Asante mama.
Ah.
Boda boda.
utamuumiza sasa
Mungu jamani. Mtoto wangu umeumia jamani.
mama.
Muwe waangalifu barabarani jamani, mapikipiki haya jamani.
Asante mama.
Hey.
Kwa hiyo mama, kliniki muhimu sana. Naomba tufuatilie na wale zile mbinu.
Hmm?
Nini tena?
Sawa. Nahisi ni mimba hii. Alhamdulillah rabbil alamin. I see Abduli mwanangu. Hongera sana. Jamani, Mwenyezi Mungu, nakuomba umsaidie mkamwana wangu azae watoto mapacha. Mungu mwema jamani. Da, Abduli, hongera sana mwanangu. Hongera sana. Hii ni mimba hii. Hii ni mimba hii. Da. Yaani Mungu ni wa ajabu sana kabisa. Yaani hongera sana, hiyo ni mimba. Da. Abduli hongera tena. Hongera. Ah, sawa. Hongera mwanangu, hii ni mimba. Ni mimba kabisa. Ila pole kwa kuumwa eh. Ah, Sara mwanangu. Hongera sana, hii ni mimba hii.
Karibuni sana. Sawa. Huyu ni shemeji? Na ni mamkwe. Okay. Napenda kuambia kwamba kuna habari njema. Habari njema. Vipimo vinaonyesha kwamba Sara ni mjamzito. Ni sana kwa hiyo. Kwa hiyo hapa tuanze kufanya maandalizi ya miezi 9, maana yake kumtazama Sara vizuri, sawa? Kwanza mazoezi, chakula katika miezi yake yote hiyo, ili afya ya mtoto na ya mama iwe nzuri, ili asije kujifungua na kwa njia za operation hizi au labda mimba kupotea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia, na pia zingatia kuhusu kliniki. Kliniki anakuja, chakula kiwe kizuri, na kama atakuwa anapata malaria, magonjwa madogo madogo, itabidi mmaishe hospitalini kwa sababu kwa kukiangalia kiumbe ambacho kiko tumboni. Sawa. Basi jamani, mnaweza mkaenda nyumbani mfurahie hili jambo, sawa. Haya basi, ndugu zanguni, nashukuru sana. Karibuni siku nyingine.
Asante sana.
Na jambo lingine labda la kuongea
Asante. Nitaka nijue labda miezi mingapi.
ya miezi mingapi? Hii mimba ni ya miezi 3. Kwa na miezi 6 mingine ya kuendelea kuikuza. Ya miezi 3. Kwa tuna miezi 6 mingine.
Mimi Wakupewa mimba sio yangu. Watu wanasema kitanda kizai alamu, huyu mwongo, kitanda kinazaa alamu. Nimepigwa, nimepigwa tena, nimepigwa haswa, lakini haina shida, tutapambana. Mimi haina shida, sikaamua. Ingekuwa dunia inabadilika na watu wanawabadilisha, ningeomba Mungu abadilishe dunia na watu nao wabadilike. Watu wana roho ngumu. Mimi wakuuziwa ng'ombe kwenye gunia, mimi wakuuziwa ng'ombe kwenye gunia, alafu sio ng'ombe. Haiko mbaya, haiko mbaya, ila inauma sana, inauma sana.
Haya Mwira, nimekuja maana nimesikia wito toka jana, navumilia nikasema da, kutakucha saa ngapi ndugu yangu? Ehe, niambie ndugu.
Yaani kuna jambo jema.
Mhm. Niambie.
Bwana, nimekuita kukwambia.
Mhm.
Nimempeleka Sara hospitalini, alikuwa anaumwa anatapika tapika hapa. Nimempeleka hospitalini, si nimekuta mjamzito?
Wow, ndugu yangu. Hongera.
Sara na mimba.
Hongera mwanangu. Umeniheshimisha ndugu yangu.
Sara na mimba.
Hongera ndugu. Hongera.
Asante sana
Ndugu. Sara mwanangu, umeniheshimisha ndugu yangu. Ehe.
Ila sasa hivi yani anasema anajisikia vibaya sana, hajisikii kula.
Mhm.
Yani anataka kula vitu vichachu vichachu, vimaembe maembe tu. Nimemtuma Abduli amfuatie maembe.
Maka hivyo vitu vichachu vichachu mwenzangu. Mlazimishe uji asubuhi, unampa likombe liuji mpaka amalize, atoke jasho ndo apate nguvu. La sivyo mwenzangu ataenda na damu mbili. Sisi tunampa tu mwenzangu. Azae tu, akizaa mtoto wa kiume mwenzangu, namuita jina la babangu.
Wewe. Wakati mimi niko naomba dua hapa, hii mimba ya kwanza kazae mtoto wa kike amuite Saumu.
Hey, wewe tena. Wewe kwa kuwa huna mtoto wa kike, lazima utaomba wa kike. Ishara basi Mwenyezi Mungu ajalie basi waje mapacha.
Tushindane kwa dua.
Hapo tunagawana. Moja huku moja huku. Haina kunyang'anyana tena ndugu yangu. Tunajua tena.
Hata.
Haya bwana.
Hello. Umelala. Umelala hiyo. Hii yote umefurahi mwenyewe. Usiogope, usiogope, usiogope. Sijakuja. Hii ni pombe, ni stari yangu, wala sijafanya chochote, wala iko sawa. Mimi sikupigi, sikufanya chochote. Iko sawa. Amani. Iko sawa eh? Haya. Nakuja. Haba. Oh. Duniani tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso. Yaani aloimba hii nyimbo akaimba. Yaani anamaanisha anachoimba nini? Mimi nilijua nyimbo tu. Kwa hiyo wanaume tuna shida kweli. Aisee, hatari sana. Naona mapenzi ni kitu kingine sana sana. Mapenzi, we. Mapenzi oyaja. Mimi nashukuru sana mimi umu tu. Umu ndo kila kitu, yaani ndo furaha yangu, ndo maisha yangu. Haya ndo yananifanya mimi. Yaani nikikosa hii mimi siwezi kwa wapi. Hii ndo inanifariji. Mungu mwanaume huyu hapa mwana.
Na utashangaa bwana, kwa nini analewa? Lakini imebidi. Naona usiogope, mtoto wa mchongo. Yaani mtoto ananisikia kwamba yaani sikaza, anacheka, anasema baba kapigwa, baba amepigwa. Na nimepigwa kweli, sijapata hata siku moja, lakini na mtoto imeingia kibutusi. Mimi nilijua nyimbo tu kwenye Bluetooth, kumbe hadi mimba. Mimba pumbavu. Wanasema kitanda kizae alamu, waache huo msemo. Hii nimepigwa, kitanda kinazaa kwa kupigwa. Ila mimi nakwambia kitu kimoja, kitu hichi kimoja sawa. Mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaumiza, tena yanaumiza sana. Mimi navumilia yote haya kwa sababu nakupenda, navumilia kwa sababu ya wazee. Nashindwa nitoke niseme hapa, jamani, mimi nafanya vitu vibaya, jamani, vitu vibaya. Wazazi wale kama walivyo vile nafikiri wanafanya. Ila poa, simu haipigwi tena. Leo naona kimya, mpumbavu kashatandika, kaeka kibende, anashindwa kupiga simu, hajaza upepo. Usiogope, kuwa na amani, usione kama nataka nikupiga nikufanya kitu kibaya. Kuwa na amani. Ila sasa ndo mtoto, mama ananiambia mtoto wa kike akitoka anaitwa Swaumu. Haya, tuache hiyo Swaumu, tumwite nani? Kwa mfano tukikwambia tumwite jina, tumwite nani? Usiogope. Mimi sitakuja kishai leo. Ndio maana mbona amani, kuwa na amani. Nataka nijue huyu tumwite nani akizaliwa kama mwanamke. Mara mama akaniambia mtoto wa kike aitwe Kusumu, lakini hilo mimi kwanza natoa hilo Kusumu kwako wewe, mtoto tuite nani? Mtoto wa mchongo. Awe Bakari mchongo shuleni. Ila maisha sikutegemea kama nitafikia huko, lakini ndo hivyo tufanye. Naumia sana. Leo hajapiga mtu wako. Okay, fine. Acha nilale. Lala salama mwanangu, bye. Mwanangu wa mchongo. Da, mama anajua na mtoto, kumbe mtoto boya.
Lakini unapendeza. Abduli, njoo. Wa Abduli, tabia gani hii?
Mama, wewe niache. Niache kama nilivyo. Hujui tu haya mimi kwa nini niache.
Abduli, yaani wewe ni mlevi eti jamaa?
Naam. Tena wakutu.
Umeambiwa na nani? Tabia chafu kama hizi. Mimi mama yako sijakulea katika maadili ya kunywa pombe. Mimi mama yako unanijua kwamba mimi naswali swala zote tano, wewe mwenyewe unaswali. Sasa imekuwaje mwanangu unaanza kunywa pombe? Kunizalilisha, kuniaibisha mbele za watu.
Mama, nakuelewa mamangu, sio kama mimi napenda kunywa.
Mnapita wapi?
Nielewe. Na leo hii nitoe tu hizi mambo vichwani, kuna mambo mengi mama. Kichwa kina mambo mengi.
Tatizo nini mwanangu? Mbona yani umeoa mpaka unafikia hatua yani umesahau hata kwamba pombe ni pombe, ni dhambi.
Mama usijali, Mimi nitaongea naye akiwa chumbani.
Wewe katika vitu ambavyo sihitaji uongee ni hichi. Tukiongea mimi na mama, naomba usiingilie. Naomba usiingilie. Mama, naomba nikiongea mimi na wewe, huyu mbwa sitaki aingize hata neno hili. Hili moja. Naomba ishie hapo hapo. Sitaki uongee. Narudia tena, sitaki uongee.
Abduli mwanangu, umefikia hatua hiyo?
Mama, wewe hujui.
Ee Mungu, ee Mwenyezi Mungu, mwanangu unaniumiza. Yaani Sara mka mwana wangu ndo unamuita mbwa?
Tangu ulivyonilea mpaka ushakuiona? Nakuuliza, ushakuliona? Kwa nini leo mimi nafika hatua naonekana mimi mlevi wangu? Wote sio wewe, wote mtaani. Mimi nalewa mimi. Mimi sio kulewa, mimi mama sio kulewa. Watoto wote wadogo wananishangaa kwa nini Abduli analewa. Babu yule ustazi kule anashangaa mimi sio kulewa mimi. Kwa nini mimi? Kwa nini? Mimi sio kama napenda mimi baba, nateseka. Mimi naumia. Naumia mimi. Mimi naumia. Naomba yaache tu haya mambo yaache.
Niambie mimi ndo mama yako, uelewi nini? Umekuwaje mpaka unakunywa pombe kiasi hicho?
Mama, mimi nakaa na mwanamke hata kidogo, hata kidogo mimi mama kupewa haki yangu ya ndoa, lakini mimi nazingatia nini siri, nazingatia siri. Mama, sitaki niongee haya, lakini inabidi niongee mama. Sipate haki yangu ya ndoa. Cha kuniumiza zaidi mimi hii mimba naolea sio yangu.
Unasemaje?
Mama, sio yangu hiyo, sio kwangu.
Mama, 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 mama amekufa. Mama, mama,
Mama, hebu sogea. Mama, mama.
Ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo, ndoa ya mchongo.
Nimekuja wanangu kuwapa pole. Poleni sana waliotokea. Baba, pole kwa matatizo. Sara mwanangu, poleni.
Tushapoa mama.
Ni jambo la kusikitisha sana. Mwenzangu ndo katangulia, mimi sijui nami hatima yangu ni ipi. Sababu tu jana tulikuwa naye, kwani tatizo lilikuwa ni nini?
Mama, si wenyewe hata hatuelewi kwa sababu imekuwa ni ghafla sana. Mi nahisi labda kwa sababu presha ilimzidia.
Na hicho ndio kitakachotuondoa duniani. Poleni sana, nasikitika sana, mwenzangu katangulia, mimi sijui hatima yangu. Pole sana baba. Sara mwanangu, inabidi uwe karibu na mwenzio. Unamwona mumeo hali aliyokuwa nayo mwanangu, nakuomba ukae karibu naye, sawa?
Sawa mama.
Na naomba kwa hizi siku mbili tatu hizi hapa, mimi nije nikae kwanza hapa kulingana na hali yako mwenyewe na baba hali yake nayo, mi naomba nije nikae kwanza hapa.
Mama, wewe njoo ukae tu, kwa sababu kama unavyoona mume wangu bado hajakaa sawa. Mi siwezi peke yangu, wewe njoo tukae pamoja.
Haya, ngoja niende kwanza nyumbani nikajiandae ndae, na kwa kuwa asubuhi bado mpaka mchana nitakuwa nishafika.